Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ndio huyu mzee. Huyu ana ubongo wa mende. Wewe unazungumzia Simba ana pointi 6. Simba msimu miwili nyuma, Simba aliachwa pointi ngapi? Tumepigwa na Uloya 1-0, tunakuja tunapigwa hapa chuma 3. Umeelewa? Simba kapigwa mechi 2 mfululizo, hatuna pointi hata moja. Yaani mpaka sasa hivi Simba alikuwa na pointi 3. Umeelewa? Lakini Simba inarudi inafanya comeback kwa nani? Kwa Vipers ya Uganda, Vipers ilomtoa TP Mazembe. Tunampiga nje ndani, Simba anarudi mchezoni, anampiga Uloya 7. Umeelewa? Sasa yeye anashangaa sasa hivi Simba mechi 3 ana pointi 6. Kufungwa mechi moja ugenini tena kwa uzembe wa wachezaji wenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo inaonekana kichwa chake ni kikubwa lakini ubongo wake ni mdogo sana. Hajui historia ya Simba. Umeelewa? Hana historia nzuri ya Simba. Simba msimu tuliocheza shirikisho kundi moja na ASEC Jenda Marie pamoja na Berkane. Umeelewa? Ndo kundi lile Simba anakwenda, muangalie Simba away kafanywaje. Simba tulifungwa na Berkane 1-0, Simba tulifungwa na ASEC. Umeelewa? Tukaenda kupata sare na Jenda Marie. Sasa anashangaa Simba mechi 3 tumeshinda 2 tumefungwa 1. Kwa hiyo ina maana ubongo wake ni nini? Ubongo wake ni mdogo. Hana memory na haijui historia ya Simba. Unajua Simba imevamiwa. Kuna watu wameivamia Simba, hawaijui Simba. Hajui maana ya neno jina Simba. Kwa nini wazee wetu wameita Simba Simba? Mpanzu. Elie Mpanzu sio mchezaji wa kawaida. Yaani ukiona mpaka bosi kakubali kupasuka, katoa kiasi kile cha pesa na kumleta yule mwamba, na ameendelea kulipa mishahara kabla hajaanza kucheza.
Na mnamlipa kabla hajaanza kucheza.
Anasubiria dirisha miezi takriban 2 mpaka 3. Sasa nafikiri mchezaji wa kawaida. Na ukiona mchezaji mpaka wazungu wanamuhitaji, ameenda kwenye majaribio. Umeelewa?
Na kwenye majaribio alifunga
Umeelewa? Kafunga sema isipokuwa wale jamaa si imekuwaje wakampiga chini, lakini Joshua ila ni nani Elie Mpanzu sio mchezaji wa kawaida. Ataipa kitu Simba especially kimataifa, kazi wanayo wale. Na kesho Simba nadhani sinacheza kesho.
Yeah.
Kesho utaona.
Na JKT Tanzania.
Umeelewa? Utaona JKT Tanzania watakavyopata tabu na Mpanzu kesho. Katika uwanja wa nini? Uwanja wa nyumbani, home ground.
Home ground. Na wapinzani wao walishinda goli 4, walishinda goli 4 pale.
Home ground. Ghetto. Wameshinda goli 4 lakini sisi sasa hivi tuna goli chungu mzima.
Tena wao walipata clean sheet GB 64.
Wamepata clean sheet.
Wanasema
Inategemea wanacheza timu gani. Wale wamecheza na nani? Si Prison. Prison anashika nafasi ya ngapi?
ni ya tatu ya mwisho na
Prison imepotea nafasi ya 15. Umeelewa? Yaani ligi ikisimama sasa hivi timu inayoshuka daraja Prison inashuka daraja.
wako pale chini.
Kwa hiyo huwezi ukatamba sana. Kuna timu baba ukizifunga wewe Tabora. Kama vile Mashujaa. Ingawa wamewafunga 3-2 lakini pale nimewapa kongole. Umeelewa? Kile mechi ilikuwa inaelekea kuwa sare ile bado kidogo tu. Umeelewa? Azam. Angalia hizo timu hapo Simba alivyozifanya. Azam kapigwa chuma 2-0. Tabora kapigwa chuma 3. Mashujaa kapigwa 1-0. Zote ni clean sheet. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na kikosi chetu.
Kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kwa Elie Mpanzu? Na namna anavyocheza, touch zake, au ni kitu gani cha ziada jicho lako la mpira limeona?
Yaani Elie Mpanzu anapotakiwa achia anaachia. Yaani wewe unakaa unahisi kabisa kwamba hapa mchezaji anatakiwa afanye kitu fulani, anakifanya hicho hicho. Umeelewa? Hapa anatakiwa afanye hivi, anafanya hivyo hivyo. Hapa anatakiwa ashuti, anashuti. Hapa anatakiwa akevu, anakevu. Huyo ndo mchezaji. Sio mchezaji wewe unaona kabisa hapa anatakiwa umpira akevu. Mchezaji ana, umeelewa? Hapa anatakiwa aachie, mchezaji anapiga chenga. Huyo sio mchezaji. Sasa Elie Mpanzu kila unachokihisi kwenye nafsi yako na akili yako, yeye ndo anachokifanya. Sio, umeelewa? Alafu kote yupo, kushoto yupo, kulia yupo, katikati yupo, kila sehemu unamkuta. Na kwenye ukabaji mpira ukipotea yeye wa faster kashafika kwenye nini? Kwenye ukabaji. Umeelewa? Kwa hiyo ndio Elie Mpanzu Tuliokuwa tunamtaka sisi. Tafutie TP Mazembe pamoja na El Hilal Omdurman. Mtafutie striker pale design ya nani ya Mabulu. Bilioni 4 ile. Au katika mechi zao zote walizocheza, ichukue ile mechi ya Al Hilal Tripoli ya Simba, apulete na mechi ya Yanga na TP Mazembe uiweke hapo. Alafu uangalie mechi ipi kali ilikuwa na upinzani. Umeelewa? Tatizo njaa. Wache njaa. Wakae kwenye uhalisia wa maisha yao. Umeelewa? Yaani kazi kukaa vijiweni, kuzungumza zungumza ujinga, kuzungumza mpira, wanajisahau kutafuta maisha. Wanatakiwa watafute maisha kwanza, mpira baadaye. Ukishakuwa na vyanzo vya kukuingizia kipato utakaa kwenye uhalisia wa mpira. Lakini ukiwa na njaa ndio ile unavutwa huko kushika 20,000 30, ongea hili. Unaulizwa maswali wanakupangia wao. Mimi huwezi ukaniita kwenye radio afu unauliza maswali unapanga wewe. Umeelewa? Kuna radio moja sihitaji waliniita. Nilipofika pale mziki niliouosha pale nilipoa dakika 3 wakaona poa wenzangu mbona nikimbia. Umeelewa? Sababu mimi nimenyoka hivi. Mimi black I'm going to say black. White I'm going to say white. Yellow yellow, green green. That's why I call it GB 64. I have a lot of things in my head. Umeelewa? Sibahatishi. Kwa hiyo historia ya Simba kwanza namfundisha historia ya Simba. Simba tangu tuanze mtindo wa kuingia makundi, tangu mtindo wa makundi uanze, msimu wa kwanza tumeingia 2003.
Unamfundisha Mzee Saidi.
Namfundisha sasa elewe historia.
Lakini kiumri Yesi anakuzidi.
Ndio ajue Simba anipiti umri. Mtoto mdogo tu ule, shida zile.
Mzee Saidi mkubwa.
Shida. Mtoto mdogo tu.
Kimuonekano GB ni mdogo sana kwa
Shida, muonekano, njaa. Umeelewa? Hii figa nyingine hii. 2003 msimu wa kwanza tunaanza kuingia makundi. Simba tofauti ni golili. Na ASEC Mimosas, ASEC anakwenda akamshinda Simba goli moja. Hatujawahi sisi kushika mkia wala kushika nafasi ya 4, si nafasi ya ngapi kwenye makundi, hakuna. Ukija hii misimu ya uwekezaji yote tulioingia misimu 6 hii 7, hatujawahi kufeli kuingia robo finals. Wewe unaipenda Simba afu hujui Simba yako. Simba anaweza akashindwa kuingia makundi na wajinga wajinga. Wale kupata pointi 6, wale tuna lazima mmoja tutaenda kumpiga away. Umeelewa?
ambapo away unawazungumzia timu kama CS Sfaxien na FC Bravos
Sasa CX Flash anamfunga nani? Anamfunga nani yule? Au klabu Constantine tuwashukuru Mungu, wamshukuru Abdurazak Hamza kujifunga lile goli na Shemaloni Shondo na kuleta ule upumbavu, Shomari Kapombe akamsababisha Musa Kamara apotee. Umeelewa? Lakini instead of otherwise ile mechi yenyewe tulikuwa tunashinda
na Constantine,
na Constantine. Umeelewa? Ah, ukija wale Bravo, Angola, Mzee Saidi na kufundisha Angola, Simba hajawahi kuingia Angola akatoka pale bila kitu. Tumeingia Angola pale mara 3.
na zote mmetoka na kitu.
Tumeingia na Club Sports, na Club Sports ya Biakao nusu finali mwaka 1993.
Mzee Saidi alikuwa wapi hicho kipindi?
Sijui kama alikuwa polini kwao huko. Umeelewa? 93 tunaingia pale, Simba anatoka pale bila bila. Club Sports ya Biakao ni bora. Ina golikipa Kankawemba alikuwa hajafungwa goli hata moja mpaka inafikia nusu finali hajafungwa goli hata hili. Ndio golikipa wa timu ya taifa ya Angola. Umeelewa? Tunatoka nao sare bila bila pale pale Angola. Wanakuja hapa tunatia chuma tatu tunawatoa. Tukaingia tena Angola pale pale. Tukacheza na nani? Na Diagosport. Kocha Juma Mgunda. Simba anashinda 3-1. Goli la kwanza anafunga nani? Anafunga Okra Magic. Goli la pili anafunga Chama. La tatu anafunga Israeli Mwenda. Pumbavu. Anajua Simba yule. Hatujawahi kufeli sisi nani wapi Angola pale. Watatufunga wale Bravo sisi. Club Sports ya Viakao ndo ilikuwa timu bora miongoni mwa timu bora pale Angola. Umeelewa? Diagosport ndio timu inayoshika nafasi ya pili baada ya kitoka Atletico di Rwanda. Anazijua timu hizo anazozitaja hapo. Anakaa anazungumza zungumza umbea umbea.
Kwa GB unaweza kuhisi kama labda anatumiwa kuihujumu.
Kanatumika kuihujumu Simba njaa.
Kwanza yule comedy sio mtu wa mpira.
Umeelewa? Atuletea comedy, anaujua mpira wenyewe.
Hajui mpira mtu wa
Mpira una vitu vitatu sasa: commitment, space na time. You must know at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold.
yule ni comedy mpira hajui.
Hapo Mzee Saidi amebaki hapo.
Create a chance, use a chance, stop a chance. Huo ndo mpira.
Eti kwa hapo Mzee Saidi amebaki hapo.
Si
Umeelewa? Commitment. Unajitumaje, unamwagaje jasho? Umeelewa? Hapo ndo unapata timu bora. Sasa angalia hivi vitu vitatu Simba vipo. Wewe unanielewa? Muangalie huyu nani? Elia Mpanzu. Hebu mtafute Elia Mpanzu vilabu vyote vya Tanzania hapa au vya Afrika hii kama unampata. Labda Pestau, tena Pestau yuko hai, sio Pestau huyu ameshaisha.
Elimu.
Yaani uchezaji wa Elia Mpanzu ni Miquissone. Yaani Miquissone ni 75%.
Miquissone yule alienda Ahali.
Miquissone wa moto alioenda hali yule ndio Elia Mpanzu. Tena kazidiwa 25%. Miquissone ana 75, Mpanzu ana 100. Alafu mchukue Feisal yule ndio 100 kwa 100 na nani? Na Elia Mpanzu. Yaani styling of playing. Hapo wewe bosi kati ya bilioni 2 na upumbavu katuletea mtu, wewe unasema ati Simba nyoko nyoko. Acha ushangingi, njaa itamponza, njaa itamuua. Umeelewa? Kwani lazima uende kwenye radio? Shilingi 20,000 inakusaidia nini? Utapewa 20,000 sasa inakusaidia nini? Mbona si hatuendi kuongea kwenye radio zao? Yaani radio unaziona kabisa radio hizi zinatumika. Hawa hawa service ndio walikuwa wanasema Yanga bingwa. Yanga ndio timu ambayo ilosajili wachezaji bora kuliko timu yoyote. Ule msimu wa tulotolewa na Wydad Casablanca. Sawa. Tulopigwa nje ndani na nani? Na Raja Casablanca. Wasafi wao kina George Mpangilo wale wote wale walikuwa wanasema Simba mbovu. Haifiki popote. Simba ndo waandae msimu mpya. Mimi nikawaambia Simba hii inakwenda robo, Simba haijawahi kufeli. Umeelewa? Tulivyoenda robo tu wanakwambia oh, Simba imekutana na timu mbovu. Ulaya alipopigwa goli 7 hapo. Simba anaweka historia, yani timu mbovu inaweka historia ambayo haijawekwa na timu yoyote barani Afrika tangu CAF ianzishwe.
Bwana angalia kamera. Ngoja malize.
Umeelewa? Simba ndio timu ambayo inaweka historia nyingi ambazo hazijawahi kutokea CAF, haijawekwa na klabu yoyote. Simba ndio timu pekee imeifunga timu ambayo iko ndani ya 10 bora ya CAF goli 7-0. Uloya Athletic Club. Umeelewa? Simba ndio inatoa golikipa bora ambaye amedaka penalti 2 ndani ya dakika 90. Tafutia golikipa mmoja. Alishenawe hajawahi kufanya hicho kitu. Kafanya Manula peke yake. Mechi na Aseki. Simba tukaingia zetu robo finali. Tulivyoingia robo, umeelewa? Wakadai kwa sababu Simba mbovu tumepangiwa Wydad, Wydad atatupiga nje ndani. Kwa sababu Raja akatupiga nje ndani na Raja akafungwa na Wydad kwenye ligi yao. Kwa hiyo Raja Wydad Casablanca ataifunga Simba nje ndani. Kaja hapa Wydad kafa 1-0. Wakasema Simba anaenda kupigwa 6 kule, hapa tumeshinda uchawi. Kwenda kule Wydad anatufunga 1-0 kwa shida. Na fundisha mpira. Simba anaenda kwenye mikwaju ya penalti. Ndio anatolewa. Ndio wote sasa wanastuka. Kumbe Simba nzuri. Anakuja National. Halali hapa. African Football League Simba mbovu. Mwisho wa siku National hapa 2-2. Tunakwenda kwao 1-1. Watu kwa kanuni. Wakadai National unga. Yanga kapoa National kwenye makundi. Hapa hapa National kaja kupata sare, kaenda kule Yanga kapigwa kule. Yanga hii wanaosema bora ishawahi kwa na kila kitu cha mpira, ball brain, ball balance, ball control na ball technique, mimi naongezea. Umeelewa?
GB64, twende hapa kwa Ahoua. Ahoua ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri kwa maana ya kwamba assist na anafunga, lakini kelele zimekuwa nyingi sana nje kwamba performance yake haijawaridhisha wengi. Wewe najua ni mtu wa football, una nini cha kuzungumza hapa GB64?
There are two types of prayer. Kuna directivity na indirectivity. Hivi vitu wengi hawajui, hata wachambuzi wako wa mchongo hawavijui. Directivity player ni yule mchezaji ambaye anayecheza direct katika kutafuta matokeo ya timu. Umeelewa? Ndio kina Mpanzu Ujincha Zaua. Yaani anachotakiwa afanye ndicho anachokifanya. Huyu ni direct player. Umeelewa? Indirect player ni yule ambaye anafanya vitu ambavyo havihitajiki afanye kwa wakati ule. Timu inatakiwa iende mbele, yeye anapiga chenga, anarudisha nyuma. Anatakiwa aachie, afungue, yeye anapiga chenga. Umeelewa? Huyu ndo mchezaji ambaye anaitwa indirect player. Wachezaji kama hawa huwa mara nyingi wanaikosi timu. Akifanikiwa katika jambo lake inakuwa ni faraja, anaibeba timu, lakini huwa mara nyingi wanaikosti timu kwa sababu wanakuwa vitu vingine wanafeli kutokana na mpira wa sasa hivi. Watu wanacheza kwa mbinu, wakishakusoma mara kwanza mara pili, basi huwa mara nyingi unakuwa sio, umeelewa?
Bwana GB64, kwema?
Ah, kwema kabisa, mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Bila shaka umeshuhudia Haji Sunday Manara ameomba rasmi msamaha kwa jeshi la magereza kwa kitendo ambacho tumekifanya pale katika uwanja wa KMC Complex mara baada ya mchezo wa Young Africans versus Tanzania Prison. Hili umelichukuliaje?
Kwanza nimechukulia ni kitendo cha kiungwana. Kitendo cha kiungwana, na mimi nilijua tu Manara lazima ataomba radhi kwa sababu yeye alivyochukulia na alivyochukulia jeshi la polisi tofauti. Umeelewa eh? Yeye amechukulia kama wale ni timu ya mpira. Aliweka upolisi kwanza pembeni, aliweka jeshi pembeni. Umeelewa? Akalichukulia kama nini? Kama timu ya mpira. Umeelewa? Kwa hiyo hakulichukulia kama jeshi la polisi. Yeye kachukulia tumecheza na Tanzania nini Prison, isipokuwa timu inaitwa Tanzania Prison kwa sababu ni timu ya nini? Ya jeshi la polisi. Lakini inapokuja uwanjani inakuja ni timu ya mpira kama vile unavyoona Yanga, Lipuli, Pamba, nani. Ndio alivyochukulia Manara. Kwa hiyo ndio alivyochukulia hivi. Umeelewa? Sasa watu wamechukulia tofauti. Lakini kwa sisi wenye akili nyingi, watu wa mpira, hata uwe na cheo cha aina gani, ukiingia kwenye mpira tu, ukiingia kwenye siasa tu, lazima heshima itavunjika tu. Umeelewa? Na ndio maana mimi kuna swaiba wangu na msifu sana Mwigulu Nchemba. Yaani Mwigulu Nchemba anapoingia kwenye mpira, ukimgusa kwenye mpira hana shida huyo. Wewe nenda labda ukamgusa sasa kwenye masuala yake ya kiserikali serikali. Lakini akiingia huku kwenye mpira, huku unaweza kuongea naye vyovyote kwa sababu ni nini? Tayari naye ameshajivua vitu vyake, ameingia kwenye tasnia nini ya mpira. Watu wa mpira wanaishi kwenye familia ya mpira. Na kesi zao mara nyingi zinaisha kimpira mpira. Si umeelewa? Huku hakuna kutishana, hakuna vitisho, huku ni mpira. Kwa hiyo ukiingia kwenye mpira, utani wa mpira upo. Umeelewa? Na Prison na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi, ni mechi zinakuwaga nini? Zinakuwaga tight. Kwa hiyo sasa Prison ikitokea umepigwa goli 4-0 na Yanga, lazima utani unakuwepo. Kwa hiyo yeye amewachukulia kama mwadharau kwa sababu ameidharau timu ya Prison kutokana na kile walichokifanya on the pitch. Si umeelewa? Kwa hiyo hakuchukulia kwamba hili ni jeshi la polisi, yeye amechukulia hii ni timu ya nini? Tanzania Prison. Ni timu ya mpira ya Tanzania Prison. Sio jeshi la Tanzania la magereza. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa kwa sababu sema ni vitu ambavyo protocol sawa, wao wamerudi kama nini? Kama jeshi la magereza, ndio maana amefanya nini? Ameomba radhi. Lakini Manara huwa mwepesi sana wa kuomba radhi, na ndio binadamu anatakiwa ishi hivyo. Binadamu unapoona umekosea, ili uishi uwe mwanadamu bora, sawa, ili uwe mwanadamu bora, uwe mwepesi kupokea msamaha na uwe mwepesi kuomba msamaha na uwe mwepesi kukubali msamaha. Huyu ndo mwanadamu bora. Yaani ukiishi katika misingi mitatu, utogombana na mtu wala utokazana na mtu. Mfano wewe umekasirika, mimi nimekuuzi. Ushakasirika umevimba, hapo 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 mimi da, bwana nisamee ndugu yangu. Yaani uwezo ukachukua kibao ukanipigia hata siku moja. Lazima utaona kwamba da, bwana kweli huyu jamaa alifanya nini? Aliteleza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nimemsifu sana Manara, uliomba radhi jeshi la nini? La polisi, lakini kiuhalisia Manara alikuwa katika utani wa kimpira. Na masuala ya kimpira huwa mara nyingi vitu vingine tunaweka nini? Heshima zote zinawekwa pembeni. Na ukitaka wewe heshima yako ishuke, ingia kwenye mpira. Ukitaka heshima yako ishuke, ingia kwenye siasa. Hivyo ndio vitu vya kawaida sana.
Twende hapa GB 64. Usajili dirisha dogo ndo hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba mnahusishwa kumsajili Allan Okello kutokea Vipers pale nchini Uganda. Ikiwa ni kweli huyu ni chaguo sahihi ndani ya klabu ya Simba.
Ataongeza kitu. Yule jamaa ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza kama namba 8 na ana uwezo wa kucheza namba 10. Yaani zile namba za mbele zote anazivuruga. Yuko vizuri. Yaani na design yake anavyocheza. Na sisi hatuna bahati mbaya na Waganda. Sisi tushamchukua Juuko Mushidi, katufanyia makubwa sana Juuko. Umeelewa? Tulimchukua Emmanuel Okwi, katufanyia makubwa sana. Kaimbwa sana. Tumemchukua Tadeo Lwanga, katufanyia makubwa. Hata hivi ni Yanga wamemchukua Lydia Ucho, kafanyia makubwa. Mtu aliofeli Tanzania hapa Mganda ni Juma Balinya. Naye ni haraka tu ya wanayanga baada ya kuona miezi 6 Juma Balinya afunge afanye nini?
Na sasa
Wakaamua kaachana naye. Na sasa hivi tuna Mukwala naye tayari ana goli kadhaa. Ana goli 5 sasa hivi. Kwa hiyo hatuna bahati mbaya Waganda wa Zambia huwa hatuna bahati mbaya. Ndio maana nikamwambia wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Huyu Joshua Mutale tumwache aendelee tu. Atakuja tutamuimba tu.
lakini kuna kelele za chini chini GB 64 kuhusu Mutale huyu.
Mutale anapitiwa na upepo.
Mimi sijaona alichoharibu, anapitiwa na upepo, ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Hizi kelele huoni pengine zinaweza zikawa zinamtoa mchezoni?
Ndizo zinazosababisha mpaka leo aendelee kutoka nini? Kutoka mchezoni. Kwa sababu sawa kisaikolojia unakuta yuko vizuri kama mchezaji. Na hii kipindi ni kibaya, kipindi cha usajili. Umeelewa? Zingekuwa zikelele zinapigwa dirisha lishafungwa, hapo sawa angerelax. Lakini sasa hivi sasa dirisha limefunguliwa na ndani ya Simba mambo yanazidi kuwa moto. Mpanzu ameshaingia. Wewe unavyofikiria atachukua namba ya nani? Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unakuta saikolojia bado inazidi kumvuruga. Kwa hiyo yani baada ya kurekebisha anazidi kufanya nini? Kuharibu. Lakini kama akipata walimu wa psychology wazuri wakamtuliza chini, tulia bwana, tulia, viongozi, benchi la ufundi. Mimi naamini kabisa Joshua Mutale sio mchezaji wa kawaida.
Ana kitu bado.
Ana kitu. Sio mchezaji wa kawaida, umri mdogo na ana kitu kikubwa sana. Mimi namfahamu, nimemfuatilia Joshua Mutale, yuko vizuri sana. Bahati mbaya tu.
Hili ingizo la Elie Mpanzu tujapata kupiga stori kwa undani zaidi. Elie Mpanzu umemwona kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar.